Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa kata 13 za Tanzania bara kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani utafanyika siku ya Alhamisi tarehe 13 Julai mwaka 2023. Kata zinazofanya uchaguzi huu ni Ngojwa iliyopo halmashauri ya Sikonge DC, kata ya Sindeni iliyopo Handeni DC, kata ya Kalola iliyopo Uyui DC, kata za Kalemawe na Njoro zilizopo Same DC, kata ya Magubike iliyopo Kilosa DC, kata ya Mahege iliyopo Kibiti DC na kata ya Kinyika iliyopo Makete DC. Nyingine ni kata ya Mbede iliyopo Mpimbwe DC, kata ya Bosha iliyopo Mkinga DC, kata ya Kwashemshi iliyopo Korogwe DC, kata ya Bunamhala iliyopo Bariadi DC na kata ya Potwe iliyopo halmashauri ya Muheza DC. Mambo ya kuzingatia wakati wa uchaguzi. Mpiga kura anatakiwa kwenda katika kituo alichojiandikisha na kadi yake ya mpiga kura siku ya uchaguzi. Wapiga kura waliopoteza kadi zao za kupigia kura au zilizoharibika wanaruhusiwa kutumia vitambulisho mbadala ambavyo ni hati ya kusafiria, leseni ya udereva na kitambulisho cha taifa ambacho majina yote matatu yafanana na yaliyomo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Mpiga kura akifika kituoni anatakiwa kupanga mstari na afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo cha kupigia kura. Mpiga kura awapo kituoni anatakiwa kutoa kipaumbele kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum kama vile wazee, wagonjwa, watu wenye ulemavu, wajawazito na akina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao kituoni. Watu wenye mahitaji maalum wanaruhusiwa kwenda kituoni na msaidizi. Ifikapo muda wa kufunga kituo saa 10 kamili jioni, kama wapiga kura bado wapo kwenye mstari, mlinzi wa kituo atasimama nyuma ya mtu wa mwisho na zoezi la upigaji kura litaendelea hadi litakapomalizika. Mpiga kura atakayefika zaidi ya muda wa kufunga kituo hataruhusiwa kupiga kura. Baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura anatakiwa kuondoka eneo la kituo cha kupigia kura. Kumbuka, kupiga kura ni haki yako ya msingi. Jitokeze siku ya uchaguzi ukachague diwani unayemtaka. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.